Hello, mambo vipi? Hapa ni Cheni TV. Lakini leo tuko moja kwa moja tuko Msimbazi Center kuweza kupiga maswali kibao na washikaji ambao wanapatikana hapa, hasa wadau wa soka. Hem, twende tuone nini ambacho wametujuza, wametujibu, au sio? Ni Yusuf Wali. Behind the camera ni Medi Host, twenzetu. Okay, basi ngoja tuanze na mshikaji wetu hapa. Bwana Bambo. Mambo vipi mzee?
Ah, shwari bwana, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa bwana.
Bwana za huku vipi tena? Naona kama
Tuko maeneo naangalia angalia location kidogo.
huu aka katoto ketu
Mtoto rafiki yangu Big Fruit Tank.
full tanki. Basi sawa, mimi
Yeah.
okay, wewe ni mdau wa soka, mdau wa mambo yote masuala ya michezo. Sasa mimi nataka kitu kimoja uniambie, ni tukio lipi la kimichezo au tukio lolote ambalo unalikumbuka la mwaka jana 2019?
Ni kwamba mimi tukio nalikumbuka mimi ambayo ni kubwa ambalo linalonichanganya na ni linahusiana na masuala ya nani ya Mourinho kuondoka pale Manchester.
La mwaka jana.
Imenipa hisia tofauti kabisa kwamba nimeamini kabisa kwamba kazi zingine kwa kweli ni ngumu. Kuachwa kazi wewe dunia nzima inajua. Yaani wewe unaacha kazi hapa lakini dunia nzima inaenda kujua wewe huna kazi. Ina maana hata majirani wanajua familia yako wewe inakuwa itapata usumbufu. Baba hana kazi. Ndio ilitokea Mourinho, inaniumiza sana.
Kwa ndio tukio ambalo unalikumbuka mwaka jana 2019. Asante sana. Ni tukio lipi ambalo unalikumbuka mwaka jana 2019, lolote la michezo au lolote ambalo bado lipo kichwani kwako?
Tukio ambalo nalikumbuka mimi la mwaka 2018,
Mwaka jana 2019.
2019, mwaka jana. Ni tukio la kuondokewa na mzee wetu, msanii wetu wa Bongo Movie, mzee King Majuto. Ni tukio ambalo bado kidogo lina roli kwenye kichwa changu kwa sababu mara mwisho mimi nimefanya naye kazi nakumbuka kabla ya mwaka kuisha, mwezi wa Ramadhani, kabla ya mwezi wa Ramadhani.
Ni tukio la taifa hiyo.
Kwa bado linakuwa bado lipo kichwani mwangu.
Okay, wanakufahamu kwa jina gani vile?
Mimi na jina maarufu sana na naitumia naitwa Gaga. Mtaani kwangu hapa anajua kwamba mimi ni Gaga. Ukiulizia tu Gaga unakuwa rahisi sana kunipata.
Okay, bwana jamaa, tukio lake la mwaka jana 2019 ni kuondokewa kwa msanii wa vichekesho, namzungumzia King Majuto. Last time kwako imekaaje? Ni tukio lipi ambalo wewe unalikumbuka mwaka jana 2019?
Kwa mwaka jana.
Lolote lile la michezo, lolote ambalo unalikumbuka mwaka jana.
Kwa mwaka jana baba, kwa mimi
Mwaka jana 2019.
hilo hilo la Majuto, kwa sababu na mimi mwenyewe si unajua niko kwenye mambo hayo ya sanaa nini. Kwa hiyo ni tukio ambalo hata mimi lilinigusa upande wangu.
Kwa hiyo ndio tukio ambalo limekugusa sana.
Ni kweli.
Bwana, nipo na shikaji zangu na matukio yao moja ambao wanalikumbuka ni hilo la kuondokewa kwa msanii wa vichekesho MC nani msanii King Majuto. Okay, bwana, bado tuko maeneo Msimbazi Center Ebeneza, ni sehemu ya kula chakula hapa, na tunaona kuna washikaji kibao wametulia hapa. Ni wadau wa usafiri wa bodaboda, lakini acha nao tuwapige maswali yetu. Swali letu. Bwana, kwaje wazee? Kwema? Da, bwana, sasa swali hapa ni muuze nani? Naona wote.
Yote ulize yote mswali tu unamuuliza yote.
Mchungaji. Subiri tumpe wazifa wake bwana, ni mchungaji. Ngoja nimsogelee hapa. Unakula mzee. Mambo vipi?
Poa fresh.
Tunazingatia vitamini.
Vitamini ipo.
Kwa hapo hiki chakula kina vitamini gani?
Hiyo chakula kina vitamini C, kuna vitamini B, vyote vipo mu vitamini.
Vitamini C. Tukisema vitamini C ni aina gani?
Ni aina ya chakula ambacho unaweza tukasema kwamba labda samaki. Ila mimi hapa natumia nyama na maharage.
Wanga, carbohydrates au nini?
Wanga yupo hapo, sababu tunatumia wali humu ni wanga upo.
Au sio? Sawa. Mimi na swali moja kwako. Unajua wewe ni mdau wa michezo, mdau wa sanaa, mdau wa kila kitu, si ndio? Hapa Tanzania. Ni tukio lipi la michezo au tukio lolote ambalo unalikumbuka mwaka jana 2019?
Tukio ambalo nalikumbuka ni tukio ambalo nalikumbuka ambalo la Simba kufuzu makundi.
Lingine?
Lingine ni la vifo tu ambavyo vimetokea ambavyo watu kuona watu wamefariki, wasanii ambao tunawahitaji ambao wametoka.
Okay, kwa hiyo ni tukio ambalo la mwaka jana 2019 unalikumbuka hilo, si ndio?
18 sio 19.
Asante sana. Okay, tupo bado mtaa Ilala Boma. Tuko na mama yetu hapa, anafanya kazi ya mama ntilie, si ndio?
Mama.
Mama lishe, jitambulishe basi jina lako.
Naitwa Cecilia Peter Kilapilo.
Mimi na swali moja kwako. Ni tukio lipi ambalo unalikumbuka mwaka jana 2019 ambalo bado lipo kichwani kwako, ambalo bado unalikumbuka na unazidi kulitia maanani?
Tukio linalikumbuka ambalo bado kila nikilifikiria linaniumiza kichwa ni tukio la MV Nyerere ambalo walikufa watu wengi sana, na linaniumiza kichwa kwa sababu naona kama wamekufa watu bila sababu, kwa sababu watu wa vipimo wapo, serikali ipo, na hili ni tukio la mara ya pili ukilinganisha na lile lingine ambalo lilishawahi kutokea. Kwa hiyo nashangaa ni kuona Watanzania wanaendelea kufa na serikali ipo na watu wa vipimo kwamba vipo, sasa inakuwaje wanashinda kuwadhibiti? Hilo ndio limeniumiza sana kwa mwaka huu 2018.
Okay, bwana, kama kawaida basi tuko mtaa wa Amana ambako tuko na mshikaji wetu, yeye ni mfanyabiashara. Mambo vipi?
Safi.
Wanakufahamu kwa jina gani wewe?
Fahamu kwa jina la Musa.
Musa nani?
Musa Shaban.
Biashara yako kubwa nini hapa mtaa wa Amana?
Na pointi kama gari hivi na sisi tunauza.
Au sio? Mimi nikuona wewe ni mdau, ninavyokuona ni mdau wa michezo na mdau wa kila kitu. Sasa mimi nataka unijibu swali moja, sawa? Ni tukio lipi ambalo unalikumbuka lolote la michezo au lolote lile ambalo limekutokea mwaka jana 2019?
Tukio lililofurahisha mwaka jana la 2019 ni tukio la club nini World Cup la Ufaransa kuchukua ubingwa ule, limenifurahisha sana. Kuonyesha kama Afrika tuko makini kidunia vile vile na tuna ubora.
Chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia mimi nakushukuru, ni kazi njema.
Asante sana. Bwana, moja kati ya matukio ambayo wanawakumbuka washikaji zetu mwaka 2019 umeyasikia. Hii hapa ni Cheni TV, endelea kuwa nasi kwa kutusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini endelea kufuatilia Vibonzo Show kila siku ya Jumanne na Jumamosi, au sio? Naitwa Yusuf Ali. Behind the camera ni Medios. Ciao.